Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu ambayo leo tumekutana na mwimbaji wetu kutoka nchi jirani. Kwanza nianze kwa kujitambulisha, ni Nyairabu tena actress ama Finnick Kemunto kwa wale mnanifahamu vizuri. Sasa bila kupoteza muda wetu, acha tuende moja kwa moja hadi kwa mgeni wetu wa leo. Acha ajitambulishe. Sasa mgeni wetu, karibu. Asante sana.
Asante sana.
Sasa ningependa uanze kwa kujitambulisha kwa mashabiki ama audience ama watazamaji.
Okay.
Yeah.
Kwanza habari za asubuhi kutokana na wapi ulipo na habari za jioni kutokana na nchi uliopo. Na kwa majina naitwa Yuli Elisha. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka. Ndani yangu Yesu ni Bwana. Napenda sana Mungu, maana alinitoa mbali. Mungu ananitendea makuu. Mungu ni vingi ambavyo siwezi kumtabiri juu ama kuvisema juu, kwa sababu alivyovitenda ni makubwa tu matupu kwangu. Kwa hiyo kifupi naweza kusema utambulisho wangu ni huo, jina langu ndio hilo.
Aha, tushafahamu sasa.
Okay.
Ningependa niende moja kwa moja hadi kwa lengo letu la leo. Ningependa nikuulize, katika safari yako ya uimbaji, ni lini ulipata hichi kipaji? Yaani ni muda upi uligundua kwamba unaweza imba?
So kiufupi naweza nikasema kwamba ni story ndefu, lakini nitaongea kiufupi. Mimi niligundua kwamba ni mwimbaji nikiwa mtoto mdogo sana. Isipokuwa baadaye ndoto ikahamia katika muziki wa kidunia. Ndoto ilivyohamia katika muziki wa kidunia, nikawa na marafiki wengi katika muziki wa kidunia. Sikuwahi kurekodi muziki wa kidunia, lakini niliwahi kuandika nyimbo nyingi sana na kuandikia wasanii wengi muziki wa kidunia. So nilipata umaarufu katika hiyo stage, lakini baadaye nikaja kubadilisha. Nikaona
Uimbe nyimbo za
niimbe muziki, nyimbo za Injili, muziki wa gospel. Kwa hiyo mpaka wa leo mimi naimba nyimbo za Injili.
Aha, kidogo sasa, kama hapa Kenya mtu akiokoka kutoka nyimbo za secular aingie gospel, kuna matatizo fulani ambayo yanampata. Je, wewe umekumbana nayo?
Ni kweli matatizo yapo na ni changamoto iliyonifanya kudumu kiroho. Najua sio vyepesi kupiga hatua, kila hatua ina changamoto yake. Kwa hiyo nilikutana na changamoto ambayo ingawa ilinifanya kuwa mkubwa kistaili fulani, lakini ilikuwa ni changamoto tu. Sababu baada ya kuwa nimetoka katika giza ili niingie kwenye nuru, wale marafiki niliokuwa nao kwenye giza
Walikuchukia.
walinichukia, urafiki ukaisha. Mara wakaanza kuniambia, oh, umeamua kuimba muziki wa Injili, gospel, gospel hakuna pesa huko. Muziki wa kidunia ulikuwa unaandika tu unapata angalau nini na nini, maisha yatakuwa magumu. Vitu vingi tukatusana mpaka wengine wakanikalia vikao, lakini nikasema nimeamua kuwa na Yesu wangu. Hiyo ndio changamoto mojawapo nilikutana nayo, ingawa ilinifanya kuwa mkubwa ndani ya Roho Mtakatifu.
Sasa tuseme hiyo ni discouragement.
Yes.
Sasa ningependa nikuulize, hapa Kenya nasikia umetoka Tanzania umeingia Kenya, nini ilikuvutavuta hivi mpaka ukajipata huko Kenya?
Oh, so kiufupi, wahenga walisema kwamba kuwa uyaone, na wakasema kwamba mwenda pole hajikwai, pia wakarudia kwamba tembea uone.
Tembea uone.
Saa mimi kuwa Tanzania nilikuwa nasikia Kenya. So sana sana pia nilipenda vitu vingi vya Kenya, nimependa nyimbo nyingi za Kenya, nikapenda vitu vingi tu vya Kenya vikanivutia kiasi kwamba natamani kuwepo. Na mimi sio mtu wa kwanza kuwepo nchini Kenya kutoka Tanzania, ni wengi.
Ni wengi.
Na mimi nikavutiwa kama vile wengine walivyovutiwa, nikaja.
Ni wengi.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kutamka hapa Kenya vilivyonifanya niwepo.
Vutio.
Lakini ndani ya vitu hivyo vingi kipo kimoja ambacho kinaitwa kupanua uwanja wa muziki.
Muziki.
Yeah, kupanua uwanja wa muziki.
Oh.
Sasa hapa Kenya tuna waimbaji wengi, tuko na Embarambamba, tuko na waimbaji kama Limi huyu ambaye juzi juzi amefanya collab na Rose Muhando.
Mm.
Kuna wengi akina Dennis Onyamo, Fenny Kerubo, yani ni wengi. Ni yupi yule ungesema yani hapa Kenya ningepata mwimbaji fulani ningefanya naye collab
Mm. Mm. So naweza nikasema hao wote ambao umewataja, hao wote ni watu ambao nawafuatilia sana na napenda kazi yao, naweza kufanya nao collab vizuri.
vizuri?
Mm.
Oh.
Mm.
Sasa kama mnavyosikia watazamaji, yeye yupo ready kufanya collab na mtu yeyote, awe upcoming ama awe hapo juu, au uko free kabisa.
Mm. Mm. Yes.
Sasa ningekuuliza jambo moja, who is your role model? Yani kuna ule waimbaji wengine ukisema ah, hata mimi ningetamani niwe kama yule mbeleni, yani your role model.
Mm. So sijawahi kuwa na mawazo hayo, isipokuwa hata kwenye mziki wangu sipendi kufanya nikifikiria mtu alifanya nini, isipokuwa napenda kufanya kile ambacho moyo ama roho ananisukumia kufanya. Kwa hiyo huwa hatua ya mtu siifikirii sana, isipokuwa nafurahia ninapoona watu wamesonga mbele, wananipa nguvu tu ya mimi nami kuendelea. Kwa hiyo ni vigumu sana kuambia kwamba naweza kuwa kama mtu fulani, kwa sababu ni vigumu kuwa kama mtu fulani. Yes.
Sasa ningependa nikuulize, hapa Kenya kuna swali moja tu, kuna wenye wanakutazama wanaona we kijana barubaru sana.
Mm. Mm.
Sasa ningependa nikuulizaje, hapa kilugha chetu hapa Kenya tunauliza uko pipo, yani as in, are you married?
Mm. Mm. So kiufupi mimi bado sijaoa na sijafikia umri huo. Bado sijafikia umri huo. Zamani kwenye interview kama hizi nilikuwa nikiulizwa, je, umeoa? Nawaambia hapana, sijaoa isipokuwa nina demu wangu nalala naye kitandani. Sasa wananiuliza huyo demu ni nani? Mimi demu wangu ni Gita, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nikilala nalala na Gita.
Ai.
Yaani Gita inalala hapa na mimi nalala hapa.
Gita ndo dem.
Yaani demu wangu hapo nyuma demu wangu alikuwa Gita. Nilikuwa nalala na Gita. Yaani usingizi kama hujakuja vizuri nachukua gita napiga naimba, usingizi unakuja nalala. Huyo ndo aliyekuwa demu wangu wa kunipetipeti. Kiswahili chetu cha huko ilikuwa ni gita.
Ai, mtazamaji, mnavyoona hapa wasichana, hebu changamkeni. Vijana barubaru mwende Tanzania kule.
Tanzania sirudi. Tanzania sirudi.
Aurudi, basi mnaweza ishi Kenya.
Ah, sirudi. Ah, ya. Kenya.
Mnaweza oa Mkenya mkaishi Kenya. Kenya ni kuzuri, Kenya ni nchi yetu.
Mm. Mm.
Tunakaribisha wageni wote.
Lakini nikuulize swali ila samahani. Nikimwoa Mkenya naweza kunipa raha kama Gita?
Wasichana wa Kenya wazuri wewe.
Ah, hawezi kunipa raha kama Gita. Gita ni tamu sana, ama sio hivyo?
Ah, ni hivyo sasa, ni hivyo unafanya kile ambacho kinakufurahisha.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa Yuli, tunajua kawaida kuna social media.
Naam. Mm.
Ningependa utuambie ni wapi watu wanaweza pata nyimbo zako.
Mm.
Alafu kuna kitu kimoja ambacho uliniambia kwamba kuna nyimbo mpya ambazo utatoa.
Mm.
Ningependa pia utufahamishe, alafu kutoka hapo utupe penye zinapatikana, penye watazamaji wanaweza tafuta wakazipata.
Oh, kitu tu ambacho nachoweza kusema kuhusu hiyo social media unayosema. Mimi sio kwamba ni mwimbaji nimeimba leo, no. Niko na nyimbo nyingi kama album 4 audio. Na hizo nyimbo baadhi nishaweka YouTube, zipo. Sasa ukitaka kusikiliza audio zangu kwanza, zinapatikana kwenye channel ya Yuli Elisha.
Yuli Elisha.
Hilo jina libadiliki, hata Facebook naitwa hivyo.
YULI then Elisha.
Yes. Yes.
Sawa.
Yes. Hizo zinabaki TikTok, utatupata hata video baadhi twa pande pande twa audio yangu, ukienda nini Lucky na Instagram, hapo pote napatikana.
Yeah. IG, Instagram.
Ukienda hii si hapo pote, hata Boomplay,
Twitter.
Twitter pote jina ni hilo hilo, Yuli Elisha.
Ni hilo hilo tu. Sasa mnavyosikia ukimtafuta Facebook ni Yuli Elisha, kila mahali Yuli Elisha. Sasa Zile nyimbo zako ambazo utatoa mpya. Uniambie uko na nyimbo mpya.
Okay, zipo nyimbo mpya, lakini unajua hakuna kipya kama cha zamani hakijawahi kuwepo.
Yeah.
Ukisikia kwamba mtu anakwambia wewe ni mpya, maana yake uliwahi kuwa wa zamani.
Sasa tuambie ule wimbo wako wa kwanza ambao uliufanya after umeokoka kutoka secular ukaingia gospel.
Okay. Wimbo wa kwanza ambao nilioufanya ulikuwa ni wimbo unaitwa Vumilia.
Vumilia.
Ni wimbo ukifuatilia YouTube umeandikwa usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Lakini mwanzoni nilipotoa ulikuwa unaitwa Vumilia, lakini YouTube unaitwa Usikate Tamaa. Unaongea kuhusu mama aliyekuwa yupo kwenye ndoa yake, lakini akachelewa kupata mtoto. So watu wakamsengenya, akienda kanisani ni wanamsengenya, akienda wapi hana amani, popote anaenda ni vidole, lakini mimi nampa moyo, namwambia hayo unayoyasikia yasikukatishe tamaa. Mtoto wako yupo kwa Mungu, vumilia, siku moja utajifungua mtoto.
Wow.
Washangae waone ukiwa unambeba mtoto wako.
Wimbo mzuri sana.
Ndio wimbo nilioanza nao wa kwanza kabisa.
Kabisa. Sasa kuna ule wimbo ambao wewe unaupenda. Yaani unasema mimi huu nikiuimba huwa nasikia raha sana sana.
Okay. So katika nyimbo zangu huwa sina mapendeleo. Nahisi hata endapo Mungu akinibariki nikazaa watoto ama nikawa na mke wangu nizae naye watoto, sintokuwa na mapendeleo ya watoto. Sintompenda huyu nimchukie yule. Ikiwa na maana kwamba hata nyimbo zangu zote nazipenda sana.
Oh, vizuri sana. Sasa tupeleke moja kwa moja hadi hizi nyimbo zako mpya ambazo sijui utazitoa lini.
So nina nyimbo mpya ambazo zinatoka. Ni nyimbo mpya ambazo zinatoka zitashangaza wengi kwa sababu ukifuatilia madensi niliyowatumia ni watu ambao hawajazoeleka katika category labda ya muziki. Nimewazoea kama maakti fulani vile. So kwa hiyo
Makomedian yani.
siku hiyo siwezi nikawaambia ni wakina nani, isipokuwa ningewaomba watazamaji kwamba siku hiyo kwenye hiyo channel yangu ya Yuli Elisha mwe chonjo, kwa sababu siku sio nyingi. Nafikiri kama zikiwa nyingi ni wiki mbili nitakuwa nimeziachia. Sasa zipo nyimbo tatu ambazo inataka kutolewa video. Kuna wimbo unaitwa Fumanizi. Ni mwanamke aliyefumaniwa na mume wake. Ni wimbo huo. Sasa huo wimbo YouTube kwanza upo audio, lakini hivi karibuni naweka video.
Unaweka video.
Naweka video sasa. Zipo nyingine mbili, moja inaitwa Ainuliwe. Hata Ainuliwe audio ipo YouTube.
Ipo. So tuseme zote zipo kwa audio kwenye YouTube.
YouTube isipokuwa wimbo mmoja sasa mpya ambao utatoka ukiwa audio and video.
Oh.
Unaitwa Calvary.
Kalvari.
Yes.
Oh, vizuri sana.
Kwa hiyo hizo ndio nyimbo mpya zinakaribia kutoka, na naweza nikasema mambo yatakuwa mazuri endapo mkichanganuka kwenda kuangalia.
Hapa hivi, acha nikwambie kitu kimoja. Nadhani nyimbo zako zikitoka, hiyo siku utatoa, ujumuishe watu, yani azimtuite kama ni ka launch ama ni ka tusemaje? Kama yani tuseme ni launch ya hizo nyimbo, si utazitoa after 2 weeks umesema.
Yes.
Yaani utuite marafiki, utuite, alafu hiyo siku utatoa pia si tuwepo.
Oh, hilo nalo neno nilikuwa sijafikiria. Lakini kama inawezekana hilo tutaliongea tena, tutaendelea kuliswalikana ama sio hivyo.
Ah, ni vizuri. Tungependa pia kuwepo nyimbo zako zikitoka, hapo tutachangamkia, yani unaona.
Ndio.
Sasa mtazamaji, venye mmesikia, ningependa hapa Yuli, unaweza toa namba yako ya simu kwenye mtazamaji ambaye angependa, kuna upcomings ambaye angesema ule mwimbaji naweza fanya naye collab.
Ndio.
Unaweza tupa namba yako ya simu.
So kiufupi namba ni kitu rahisi kwa sababu direction nzuri ya mtu kwa sasa ni namba. Kulingana na kuwa namba tunazo na simu tunazo, inabidi namba inatolewa. Na zipo namba mbili ambazo nazitumia. Na hizo namba unaweza kunikosa kwa namba ya kwanza, lakini kunipata kwa namba ya pili.
Ya pili.
Ingalipo namba moja haipatikani WhatsApp. So namba ya kwanza wanaweza kuandika ama unaweza kuandika 07
07
93 6 6 6 6 6 6.
93 66, eh? Oh, 666.
Yes.
Okay, venye mmesikia unamalizia 666 666
8.
8.
Yes, 55.
Okay, 55. Hiyo namba ya kwanza.
Ama kwa Kiswahili, wacha tuongee kwa Kiswahili kwa sababu Kiingereza changu ni chingi sana.
Ah, sema. Hata mimi sijui Kiswahili.
Wewe hujui Kiingereza, mimi ndo najua Kiingereza chingi. So kwa Kiswahili namba ni 07 93 666 855. Narudia 07 93 666 855. Hiyo ndio namba ya kwanza.
Ya pili.
Namba ya pili ni 01 1 258 6333.
Ah, basi vizuri sana. Lakini mkipokea hiyo namba hakuna kupigia mtu simu eti nilikuwa nakusalimia, hapana. Enda straight to the point. Kama unataka kolabo, ongea naye direct. Acha kama wasichana, acheni kusumbua. Amesema hataki mtu kwa sasa, si ndivyo?
Sitaki kwa sasa kwa sababu nahisi siwezi pata la kama gita anayonipatia.
Kabisa.
Sababu napenda gita sana kuliko vitu vingine.
Sasa ni vizuri. Kwa hivyo wasichana msimsumbue social media, manake hataki mtu.
Yes.
Lakini kama ni kolabo ya nyimbo za Injili, basi unaweza mpigia simu Yuli mweze kuongea naye moja kwa moja. Kwa sasa ningependa tukamilishe mawasiliano yetu. Siuambie watazamaji.
Watazamaji, kitu cha kuambia ni kwa heri na asante sana kwa kupoteza muda wako ama kwa kuniazima muda wako kwa kunisikiliza, ila kuna kitu kimoja kimesahaulika. Mmezoea kuniona nimevaa sijui nani miwani, nataka nijue unione uhalisia wangu. Mimi sura yangu ni hiyo. Good night.
Okay, watazamaji msisahau.